Karibuni wanafunzi katika mwendelezo wa kipindi chetu cha hisabati darasa la saba. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu, mada ya algebra, milinganyo sahihi, umri. Kipindi kilichopita tuliangalia jinsi ya kuangalia umri wa sasa, na kipindi hiki cha sasa tunaangalia umri katika hatua ya pili na ya tatu, ambayo ni umri uliopita na umri wa wakati ujao. Tuanze na umri wa wakati uliopita. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuangalie mfano. Umri wa James ni mara tano ya umri wa Juma. Miaka mitano nyuma umri wao ulikuwa ni miaka 50. Tafuta umri wao wa sasa. Kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, unapofanya maswali haya ya umri huanza kutafasiri kuanzia mwanzo hadi katika nukta ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kubaini wahusika waliohusika kwenye swali hilo. Umri wa James ni mara tano ya umri wa Juma. Aha, tutabaini pale wahusika wetu ni wawili ambao ni James na Juma. James na Juma. Kama tulivyozungumza katika hatua ya kwanza, kwa sababu hatujui umri wao, fikiria kwamba umri wao ni herufi yoyote. Inawezekana herufi ya jina lako au herufi ya jina la rafiki yako. Sasa sisi tulifikiria herufi yetu kwamba tuwape herufi X, kwamba umri wa James ni miaka X na umri wa Juma ni miaka X. Baada ya hapo, rudi tena kwenye swali lako, anza kusoma kuanzia mwanzo mpaka nukta ya kwanza. Umri wa James ni mara tano ya umri wa Juma. Utabaini kama tulivyofanya kwenye hatua ya kwanza kwamba James ni mkubwa kuliko Juma. Kwa nini? Kwa sababu umri wa James ni mara tano ya umri wa Juma. Kwa hiyo James tutamzidishia 5. Lakini baada ya nukta yetu ya kwanza nasema miaka mitano nyuma. Miaka mitano nyuma. Miaka mitano nyuma. Maana yake ni sawa na kusema miaka mitano iliyopita. Kumbe basi katika umri wa James tutamtolea miaka mitano na umri wa Juma tutatoa miaka mitano, kwa sababu amesema miaka mitano nyuma. Umri wao ulikuwa, neno ulikuwa inasema baada ya alama ya sawa sawa. Umri wao ulikuwa miaka 50. Kumbe ukajumlisha umri wa James na umri wa Juma, miaka mitano iliyopita ilikuwa miaka 50. Baada hapo unda mlinganyo wa kawaida ambao utasema 5 mara x itakuwa ni 5 5x ukatoa 5 ukajumlisha x kutoa 5 sawa sawa na 50. Zipange zinazofanana, yani namba yoyote yenye herufi au herufi ziwekae pamoja na namba kwa namba zikae pamoja, ambayo itakuwa ni 5x ukajumlisha x ukatoa 5 ukatoa 5 sawa sawa na 50. Jumlisha 5x ukaongeza x tutapata 6x. Hasi 5 ukaongeza hasi 5 utapata hasi 10. Sawa sawa na 50. Ili tupate thamani ya x lazima hasi 10 iende kwa yule anayefanana naye. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe haina herufi, lazima imfuate mkubwa wake ambaye ni 50. 6x. Sasa ili avuke alama ya sawasawa, huku alikuwa na hasi, akivuka alama ya sawasawa atabadilika, atakuwa kujumlisha. Kwa hiyo tutamjumlisha kila upande, itakuwa sawa na kutoa 10 kujumlisha 10 sawa sawa na 50 kujumlisha 10. Kwa nini? Anapobadilika huvuka alama ya sawasawa. Kama ilikuwa tendo la hasi linakuwa kuja chanya, kama ilikuwa tendo la chanya linakuwa hasi. 6x hasi 10 ukajumlisha 10 itakuwa 0. Kwa hizi zitakuwa zimekwisha. Sawa sawa na 50 ukaongeza 10 tutapata 60. 6x sawa sawa na 60. Tugawanye kwa 6 kila upande ili tupate thamani ya x. Gawanya kwa 6, gawanya kwa 6. 6 gawanya kwa 6 1, 6 gawanya kwa 6 1. 1 gawanya kwa 1 1, 1 mara x tutapata x sawa sawa na 10. Kumbe thamani ya 10 tumepata, thamani ya x tumepata ni 10. Baada ya kupata thamani ya x, tunarudi kusoma swali letu, tunataka tufanye nini? Tafuta umri wao wa sasa. Wao nani na nani? Ni Juma na James. Tutakuja kwenye mlinganyo wetu hapa ambao unaonyesha sasa. Katika mlinganyo huu tumechanganya umri wa sasa na umri uliopita, ila yeye anasema tafuta umri wao wa sasa kwa kutumia mlinganyo wa kwanza kama tulivyoona katika kipindi kilichopita. Tuna wahusika wawili, tuna James ambayo umri wake wa sasa ulikuwa ni 5 mara x. Ni 5 mara x. X ni ngapi? Tuna thamani yetu pale x ambayo ni 10. Lakini Juma naye umri wake wa sasa Juma ulikuwa ni miaka x, ambayo x tayari tumepata thamani yake ambayo ni 10. Kumbe umri wa James utakuwa ni miaka 50 na umri wa Juma utakuwa ni miaka 10. Tunaandika jibu sasa. Kwa hiyo James miaka 50, Juma miaka 10. Umri wao wa sasa ukijumlisha unapata miaka 60. Ukitoa miaka 5 kwa James na 5 ukatoa kwa Juma, ukajumlisha miaka yao utapata miaka 50. Kwa hiyo majibu yetu yako sahihi. Tuangalie mfano wa pili. Tuangalie mfano wa pili katika kipengele cha wakati uliopita. Wakati uliopita. Umri wa Angela ni mara 5 ya umri wa Halima. Miaka 9 iliyopita. Jumla umri wao Jumla ya umri wao ulikuwa miaka 72, miaka 72. Tafuta umri wao wa sasa. Hatua ya kwanza tusema tubaini wahusika na kina nani waliohusika katika swali letu. Umri wa Angela ni mara 5 ya umri wa Halima. Umri wa Angela ni mara 5 ya umri wa Halima. Kumbe wahusika wetu ni Angela na Halima. Kama nilivyozungumza katika mfano uliopita, kwa sababu hatujui umri wao ni miaka mingapi, ila tumepewa jumla yao, tunafikiria kama umri wao ni miaka X au unaweza kufikiria umri wao ni miaka A. Hebu hapa tufikirie umri wao ni miaka A. Tufikirie umri wa Angela ni miaka A na umri wa Halima ni miaka A. Lakini nasema umri wa Angela ni mara 5 ya umri wa Halima. Nani mkubwa? Angela tutamzidishia 5. Tumzidishie 5. Labda mwanafunzi, ili uweze kwenda vizuri na usikosee katika kufanya swali lako, ukisha tafasiri mpaka nukta ya kwanza, pale ni hatua ya kwanza ya umri ambao tunasema ni umri wa sasa. Kwanza ukasema kwamba umri huu ni umri wa sasa. Lakini pia unaweza ukatengeneza mlinganyo mwingine wa miaka 5 iliyopita au miaka iliyopita. Unaweza ukasema uliopita. Utaanza na umri wa sasa wa Angela ambao ni 5 mara x ambayo itakuwa ni 5a, alafu na huku wa Halima utakuwa ni a. Basi endelea kusoma kuanzia kwenye nukta ya kwanza pale kuendelea mbele. Miaka 9 iliyopita jumla umri wao ulikuwa ni miaka 72. Miaka 9 iliyopita. Sasa huu ni mlinganyo wa muda uliopita. Kwa hiyo mtolee 9 Angela, mtolee 9 Halima. Lakini jumla ya umri wao ulikuwa ni miaka 72. Hapa tuna mlinganyo wa sasa, hapa tuna mlinganyo wa miaka au wakati uliopita. Baada ya hapo endelea kufanya mlinganyo wako kama kawaida, ambao tutakuwa na 5a kutoa 9 kujumlisha a kutoa 9 sawa sawa na 72. Zipange mitajo inayofanana na namba ambayo itakuwa ni 5a kujumlisha a ukatoa 9 ukatoa 9 sawa sawa na 72. Ukajumlisha 5a ukaongeza a tutapata 6a ukatoa 9 ukatoa 9 sawa sawa na 72, 72, 72, 72. Hasi ongeza hasi. Ili kama ni deni utasema deni la shilingi 9, tena ukaongeza deni nyingine ya shilingi 9, itakuwa deni la shilingi 18. 6a ukatoa 18 sawa sawa na 72. Huku tuna namba yenye herufi, hii haina herufi. Lazima hii ndogo imfuate mkubwa. Lazima hii ndogo imfuate mkubwa. Kwa hiyo hii itakuja huku 6a. Sasa inapokuja huku itabadilika alama, tembe itabadilika, baada ya kutoa itakuwa kujumlisha. Kutoa 18 ukajumlisha 18 sawa sawa na 72 ukajumlisha 18. 6a hizi zitakwisha, maanake hasi na chanya zitakuwa nini? Zitakuwa zimekwisha. Sawa sawa na 72 ukaongeza 18 utapata 90. Utapata 90. Gawanya kwa 6 kila upande ili ubakiwe na thamani ya Thamani ya A sawa sawa na, unaweza kugawanya kidogo kidogo, kama unaweza kama utapata shida unaweza kugawanya kwa njia ya kurahisisha kwa hapa au kugawanya kwa njia ndefu. Ukasema labda kwa tatu ukapata 2, kwa tatu ukapata 3 ambayo itakuwa 30, kwa 2 1, kwa 2 15. Kumbe thamani ya A ni 15. Baada ya hapo rudi kwenye swali, angalia wanakutaka ufanye nini. Tafuta umri wao wa sasa. Kwa nini leo nimependa utafute umri wa kila mmoja? Ukiweza kutafuta umri wa kila mmoja ni rahisi kupata umri wa mmoja mmoja. Sasa wamesema umri wao wa sasa. Mlinganyo utakaotumika ni mlinganyo wa kwanza wa sasa. Ila akisema tafuta umri wao baada ya miaka 9 iliyopita, utakuja kutumia mlinganyo wa miaka 9 iliyopita au wakati uliopita. Wahusika wetu kwa wawili ambao ni Angela na Halima. Halima. Kwa umri wa sasa Angela alikuwa na 5 mara x, 5 mara a. Sasa a tayari ushapata thamani yake ambayo ni 15. Kwa hiyo utaweka hapa 15. Halima alikuwa na a. A thamani yake ni 10 na ngapi? 15. Basi mwekea hapa 15. Baada hapo zidisha kama kawaida. Zidisha kama kawaida. 5 mara 5 utapata 25. 5 mara 1 ni 5, ongeza 2 7. Lakini Halima atakuwa na 15. Sasa tuandike jibu letu. Jibu letu itakuwaje? Basi atakuwa Angela miaka 75. Halima miaka 15. Hivi ndio jinsi ya kutafuta umri wa wakati uliopita. Mlikuwa nami mwalimu wako Mwalimu Mwandosya katika somo la hisabati darasa la 7. Nawashukuru sana, tuonane kipindi kinachofuata ambacho tutaangalia umri wa wakati ujao. Asanteni kwa kunisikiliza.